Oya kaka.
Oya, ni aje?
Shwari, vipi hapo?
Fresh, naona upo.
Fresh, mangu subiri hapo na shida na wewe ningeruka ni mara moja nitakucheki.
Ah, bali nakusubiri hapa nipo.
Oya, kama kawa.
Fresh mwanangu.
Haya, tuwezetu.
Sasa unajua nilikuwa nataka nikupangeje?
Eh.
Kuhusu yule mtu.
Niambie.
Juzi si nilikutana naye.
Anasemaje?
Yaani nilipokutana naye. Kwa nafikia na mambo mengi basi. Mtu mwenyewe mrahisi.
Kwani ulikutana naye wapi?
Hapo bondeni hapo.
Alafu ikawaje?
Jinsi ninavyoonekana ni mwepesi ila anapenda sana hapa mwanangu.
Mimi nilikwambia.
Ila unajua nini mwanangu? Mimi nataka nifanye hivi afu napita kushoto. Wewe.
Ukiwa na hela kila mwanamke atakuwa kwako. Hakuna mwanamke ambaye hapendi hela. Kwenye hela kila kitu kinawezekana.
Ah, hela yenyewe nayo basi. Mimi nataka kumpamba maneno tu ili mradi nipite huko fresh.
Kwa hiyo hela
Hela sina ila ndio hivyo mwanangu. Sema da nampenda.
Unampenda afu unasema hela huna.
Ila unajua nini? Swaga tu mwanangu.
Sio swaga. Sio swaga. Mapenzi ya swaga siku hizi hamna. Siku hizi mapenzi ni hela. Mimi nilikwambia yule mwanamke anapenda sana hela. Alafu unasema unampenda hela huna.
Da.
Kweli.
Ila sema nini? Ya sasa hivi anachokiamini anajua kabisa kwamba mimi na hii. Alafu na wewe si ulimwaminisha kwamba mimi na hela.
Mimi nilimwaminisha kwamba una hela.
Kwa hiyo anachokijua mimi nina hela. Sasa ngoja mimi nitajua jinsi gani nitadili naye.
Ah, wewe cheza naye unavyojua wewe mwenyewe. Mimi nishakuengeshea hapo sasa mimi sina makosa.
Fresh. Mimi ngoja ninge mtaani hapo.
Haina noma, tutasomana.
Ah, poa poa.
Poa poa.
Wachaje?
Oa.
Vipi yule Mwajuma ushaachana naye yule?
Mwajuma upi?
Mwajuma alikuwa demu wako yule mpaka ukatangaza ndoa akataka kumuoa.
Ah, Mwajuma hapo nyuma?
Eh.
Ah, kwa muda hapo nisahau kuambia tangia mwaka jana. Ah, yule mjao.
Sasa
Nilimwona.
Nilimwona na rafiki yako anajiita 32.
Ah, 32.
Eh, yule vipi yule? Uko nao hauna wasiwasi naye yule mshikaji?
Sasa yani chanzo cha kuachana na yule demu. Kweli mimi nataka nimuoe.
Yule mshikaji anajiita 32, unamjua yule? Oya baba. Yule 32 unamjua yule? Mbona kama uko bizo unawaza nini rafiki yangu?
Naongea na mimi?
Naongea na wewe, unawaza nini?
Niko mbali kishinda rafiki yako. Eh, unasema?
Eh. Mshikaji mmoja 32 ndio anamchukua demu yule Mwajuma.
Mwajuma yule demu wa mshikaji.
Eh, lakini chaji mwenyewe ina maana wewe unakaa hapa si unachoongea ukielewi. Kwani unafikiria nini rafiki yangu? Au kuna kitu unakiwaza ndugu yangu?
Au ni kwa mbali kishinda.
Maana muda wote umekaa kimya, tushirikishe basi mawazo yako, kitu gani ambacho
Yaani kumbe na maana sisi tunaongea hapa.
Eh, fanya elewi.
Naongea hapa sina hata nilichokuwa nakielewa. Sina hata kimoja kwa
Yaani maana yani kama tunaongea na mtu kumbe hapa uko.
Au unataka kuchukua maneno yetu hapa tunaongea kwa mpeleke mshikaji wako. Sasa kumbe
Na kitu fulani anafikiria kichwani mwangu.
Kitu gani basi? Tuko na
Nitawaambia sasa. Kwa fresh
Sasa hapa kwa kijiweni kama na mawazo na tunakwambia washikaji, sio unakaa tu.
Yaani maana kukaa kama
Kama na mawazo yako unakaa nyumbani. Eh?
Sawa hiyo.
Sasa nini sasa?
Nitawaambia tu.
Sasa unatuambia vipi?
Wewe, hebu tuambie bwana. Ni hawa
Sema tuchangiane mawazo, tugawe mawazo, tugawane.
Ona, hivyo ndo chanzo cha kumwacha yule demu. Yaani mwani kweli mimi nataka ndoa. Ilikuwa bado wiki. Sasa siku unapita pita zangu na huku na huku na huku napita chochoro. Sasa mkuta kabananishwa bwana Mwajuma. Ingawa mambo bado wiki mimi nimuoe. Ah, sasa mimi nilivyoona hivyo bwana, sasa kama bado wiki moja sasa ningemweka kwenye ndoa. Si ndo mambo yao, mimi naenda kazini, mtu kumbe anakaa anawake wake.
Sababu yule jamaa yenyewe 32 ana mobu la wana.
Ndio.
Eh, alafu kuna michezo naisikia yule jamaa ana michezo mibaya sana.
Mchezo gani?
Yaani ile michezo yake kama akipata demu anakuwa anapelekea wauni. Kwa mwanangu ulipojia mvua hivi. Da, kama mcheza kama Pele mwanangu, yaani ungekusumbua.
Ndio.
Eh.
Sasa mpenzi wangu tunafanyaje? Kuhusu ile hela niliyokuomba.
Hela gani?
Nikwambia na shida ya shilingi 20,000.
Eh, umeanza tena. Mimi hela napatia wapi? Juzi juzi tu hapa tulikupa 50,000, umepeleka wapi?
Sasa nimefanya matumizi na nilikuomba kabisa tena kabla ya siku mbili tatu nikakwambia na shida ya shilingi 20,000 na ukaniambia utaniletea.
Matumizi gani? Mimi hela sina.
Sasa nashangaa mpaka dakika hii hujanipa.
Yaani kila siku unataka hela, yaani kila siku tukiona unataka hela.
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu.
Nipe shilingi 20,000. Sawa, ukinipa 20,000 kufanyia kitu kizuri sija kukufanyia toka tuanze mahusiano yetu.
20,000 sina. Yaani hapa yenyewe unavyoniona na 10,000 tu.
Unaona, sasa unasema una shilingi 10,000, hiyo 10,000 inatoshana wakati na shida ya shilingi 20,000.
Ila wewe inatabidi ikutoshe tu.
Najua kabisa mimi hiyo 10,000 haitonitosha. Na shida ya shilingi 20,000. Au unanipa hiyo shilingi 10,000 alafu nyingine utaniletea hata kesho au baadaye.
Basi nikupe 10,000. Alafu kesho nitakumalizia 20,000, tumie 30,000 ulioniomba, au nataka 50,000?
Ah, mimi nataka 20,000 tu, ila kama utanipa leo 10,000, kesho utanipa shilingi 20,000, nitashukuru kweli, yani ndio maana nakupenda.
Okay, sawa, mimi leo sijatembea na hela, chukua hii hapa.
Kwa hiyo mimi nakusikilizia sasa, fanye kweli basi hiyo kesho unipe sasa hiyo iliyobakia hiyo 20,000 kama ulivyosema.
Usijali, nitakupa.
Na ila mimi sikupingi, nakupenda.
Aziza,
Hadi huku.
Nani?
Aziza, hivi kwa nini utosheki? Ina maana leo asubuhi nimeomba hela, ile hela ndio umekuja kumpa huyo? Ha? Kwa nini unanifanyia hivyo Aziza? Ha? Kila siku unasema kwamba unanipenda, kumbe unaniongopea. Ha?
Bwana sasa unalazimisha.
Unataka nikufanyie kitu gani?
Sikupendi bwana.
Kwa nini hukuniambia tangia muda mrefu kwamba unipende?
Kumbuka kuwa nilikwambia sipendi kunilazimisha. Si nikwambia tangia mara kwanza kuna mtu nampenda. Kwa nini unakuwa sio muelewa?
Kwa hiyo ndo unampenda? Kwa nini ulikuwa ukichukua hela zangu unakuja kumpatia mtu? Kwa nini uko niambia tangia muda kwamba unipende?
Sasa ulitaka nifanyaje sasa kwa mfano?
Ulitaka kuchezea hisia zangu, si ndio?
Pole, unataka hela panado au? Mbona sikuelewi?
Basi sawa, mimi nakuombea dua tu, Mungu akujalie udumu kwenye penzi lako.
Nani yule aliondoka alikuwa analalamika vile? Subiri kwanza, sio angalia nani yule aliokuwa analalamika hivi.
Basi.
Sasa nitakusikiliza vipi wakati imejionyesha kabisa kwamba wewe ulikuwa naye na mahusiano?
Yule pale, unakumbuka kuna kipindi hivi nilikwambiaga hivi, kuna mkaka nilikuwa natembea naye ndo yule, afu lenyewe hana hata nguvu za kiume basi.
Lakini kumbuka uliniambia hapo na mahusiano ushaachana naye kitambo.
Nimeachana naye ndio kweli, nisamehe.
Inawezekana vipi? Hapana.
Hapana.
Ah ah.
Nakupenda, usinifanyie hivyo.
Ah ah, hapana sasa. Ah, sikiliza nikwambie kitu. Kuna kitu kibaya kama wewe leo umefanyia yule, kesho utanifanyia mimi. Kwa mimi kuwa nawe tena haipo. Hakuna. Wewe nenda kamwombe samahani yule. Ah ah.
Nisamehe.
Jaribu kunielewa basi. Siwezi kushare mapenzi. Wewe ulinidanganya. Sasa kama ule umemdanganya na hela umechukua, kumbe hela ulizokuwa unanipa unachukua kwake. Ah, sitaki. Unafanya? Umeshangaa nini? Kipi kilichokushtua? Tukipata sehemu nzuri tupige picha kumbukumbu. Sawa. Ah, hii sehemu nzuri kweli, tupige hapa hapo. Au unaonaje? Hmm?
Kumekucha, kumekucha.
Kanda lubeta na umali.